Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile amezitaka mamlaka na taasisi za serikali zinazotekeleza miradi ya ujenzi wa miundombinu mkoani Kigoma kutekeleza maagizo na maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ya miradi hiyo kutekelezwa kwa wakati ili kutekeleza mkakati wa kuufanya mkoa wa Kigoma kuwa mkoa wa kimkakati kiuchumi. Naibu Waziri Kihenzile amesema hayo katika bandari ya Kigoma alipofanya ziara kutembelea taasisi za usafirishaji za mkoa wa Kigoma, ambapo katika bandari ya Kigoma alitembelea kuona ukarabati wa meli ya mafuta ya MT Sangara sambamba na kupata maelezo ya mpango wa ukarabati wa meli za abiria za MV Liemba na MV Mwongozo. Akitoa maelekezo kuhusu ukarabati wa meli ya MT Sangara, meneja wa kampuni ya meli ya MSCL Alan Butembelo alisema kuwa kiasi cha shilingi bilioni 8.4 zimetumika kukarabati meli hiyo, ambapo ukarabati wake umefikia asilimia 95 na kipindi cha miezi 5 ijayo itakuwa imeanza safari zake katika nchi za Afrika Mashariki.
Kwa muda mrefu sana Watanzania wametamani kuona serikali inafanya uwekezaji mkubwa katika ziwa hili, kwa sababu ndo namna pekee na ya uhakika ya kufikia Kongo. Sasa leo nimetembelea kampuni yetu ya meli kama nilivyosema, MSCL. Nimekutana na meneja wetu hapa pamoja na timu nzima, captain na wengine. Nimepita kuona meli zetu na shughuli zinazoendelea. Kama mnavyofahamu, tulisaini mkataba hivi juzi, mkataba wa kukarabati meli yetu maarufu kwa hapa Kigoma, meli ya MV Liemba. Hii ni meli kipenzi kwa wanakigoma. Yaani kama ukigusa meli hii umegusa uchumi wao, umegusa maisha yao, umegusa shughuli zao za kila siku. Na meli hii ilipata changamoto ya kwamba imechakaa, wakawa wanawaza itakuwaje. Lakini serikali ya CCM chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ikaamua kuweka fedha, na tumesha saini mkataba mwezi huu wa kukarabati meli tatu, mbili za Victoria na hii hapa ni ya tatu. Kwa hiyo ukarabati wategemea utaanza muda sio mrefu, kwa sababu sasa angalau yule aliyepata kazi anafanya mobilization ya material ili angalau pengine Januari aweze kuanza, na tunategemea ukarabati huo usichukue zaidi ya mwaka mmoja ili kazi ianze katika ziwa hili, wananchi waendelee kupata huduma. Lakini pia tumetembelea meli yetu MT Sangara. Hii inabeba mafuta ya aina mbalimbali, inabeba petroli, inabeba diesel, inabeba na mafuta ya taa. Hii yenyewe wakati nakuja Mheshimiwa Waziri Mbarawa alinipigia akaniambia nenda ukawaagize. Narudia, wakati nakuja Mheshimiwa Waziri Mbarawa akaniagiza nije nitoe tamko kwa wanaosimamia ukarabati huo, meli hiyo ikamilike mapema mwakani. Yaani kwa maana ya kwamba ukarabati wa meli hiyo ukamilike angalau kama mkichelewa mwezi wa 4 au wa 5 mwakani. Mheshimiwa Waziri ameniambia amepigiwa simu nyingi na wananchi na wafanyabiashara wanataka kuona meli ikianza kufanya kazi. Lakini pia nimetembelea meli yetu ya Mwongozo ambayo hapo awali ilikuwa inaanza kukosa stability kutokana na pengine kwamba mzigo unakuwa ni kidogo. Tunategemea meli hii, wenzetu wataalamu wa chuo cha bahari wanafanya tathmini kujua ni kiasi gani kinahitajika. Ninawataka wakamilishe mara moja, walete mapendekezo serikalini ili tujipange namna ya kuanza pia ukarabati wake. Tunategemea ukarabati huo utakuwa mkubwa sana tofauti na hizi meli mbili. Lakini pia nimetembelea leo kiwanda cha mahali ambapo tutajenga kiwanda cha kujenga meli au kutengeneza meli, kutengeneza na kukarabati. Na huu ni mkataba uliosaini pia mwezi huu, ambapo sehemu hiyo, kwa sababu ninyi mnafahamu ukijenga meli kwenye bahari ya Hindi unaweza kuitengeneza Ulaya na ikasafiri mpaka hapa, lakini huwezi kutengeneza meli ya ziwa Tanganyika alafu kasema utaibeba kichwani au kwenye gari, haiwezekani. Kwa lazima utengenezee hapa hapa. Ndio maana serikali ya awamu ya sita imeamua kuweka kiwanda ambacho mataifa jirani na sisi wenyewe tutakitumia kwenye kujenga na kukarabati. Lakini pia nimepokea mpango wa kuanza ujenzi wa meli mpya ya mizigo itakayokuwa na uwezo wa kubeba tani 3,500 na yenyewe itakuja kwenye ziwa hili Tanganyika. Ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Amepitisha takriban trilioni 1 kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa meli mbalimbali katika maziwa makuu, Ziwa Tanganyika likiwa kinara, Ziwa Victoria na Ziwa Nyasa yakiwa ni maziwa muhimu zaidi pia kwa uchumi wa taifa letu.